Basi ni shukrani kwa Mungu wetu wa mwanzilishi ambaye ametukirimia nguvu na uwezo wa kusanyika mahali hapa. Tunashukuru maana nafasi kama hii hutupa uwezo wa kusonga mbele kiimani. Amen. Hivyo Mungu wetu yuko tayari kunena nasi, lakini kabla ya kipindi hicho tunayo matangazo ya harusi. Kwa kawaida na desturi ya kanisa letu ni kwamba matangazo hayo hutangulia hayo mahubiri. Amen. Kwa hivyo leo tumeajaliwa na matangazo manne, na matangazo yote leo ni siku ya kwanza. Leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Emmanuel Masha Kazungu na dada Pascalina Potami Basili. Ndugu Emmanuel Masha Kazungu na dada Pascalina Potami Basili. Ndugu anaishi Gede Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Gede Malindi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Kazungu Salim Maitha na mama yake ni Kazo Kazungu wa Gede Malindi katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Songambele Simanjiro katika mkoa wa Manyara nchini Tanzania. Alizaliwa huko Moipo Simanjiro katika mkoa wa Manyara. Baba yake ni Potami Basili Mpaju na mama yake ni Florida Kasiani Chago wa Songambele Simanjiro katika mkoa wa Manyara nchini Tanzania. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Malindi, Kenya. Leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Kennedy Norbert Shauri na dada Mary Evaristo Ngaile. Ndugu Kennedy Robert Shauri na dada Mary Evaristo Ngaile. Ndugu anaishi kata ya Mtongani wilaya ya Temeke katika mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa kata ya Milepa wilaya ya Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa. Baba yake anaitwa Norbert Daudensi Shauri na mama yake ni marehemu Godeliva Athanas Kadili wa kata ya Milema wilaya ya Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa. Dada anaishi kata ya Buza wilaya ya Temeke katika mkoa wa Dar es Salaam. Alizaliwa huko kata ya Mtitu wilaya ya Kilolo katika mkoa wa Iringa. Baba yake anaitwa Evaristo Mnyalenge Ngaile na mama yake anaitwa Maulisia Paulo Lukosi wa kata ya Mtitu wilaya ya Kilolo katika mkoa wa Iringa. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Temeke, Dar es Salaam. Leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka wa 2022, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Samson Andera Ekesa na dada Isabela Neema Kwicha. Ndugu Samson Andera Ekesa na dada Isabela Neema Kwicha. Ndugu anaishi Ruaka, Nairobi, kati ya gatuzi la Nairobi. Alizaliwa Esidende kati ya gatuzi la Busia. Baba yake ni marehemu Clement Were Ekesa na mama yake ni marehemu Felistas Nekesa Ekesa wa Esidende kati ya gatuzi la Busia. Dada anaishi GIS katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko GIS katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Samuel Kwicha Baya na mama yake ni Margaret Zawadi Mwaringa wa GIS katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2022 kati ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kangemi, Nairobi.
Leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka wa 2022, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Ikolomani Alvin Papai na dada Sara Nanjala Juma. Ndugu Ikolomani Alvin Papai na dada Sara Nanjala Juma. Ndugu anaishi Tabora B Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Teso North katika gatuzi la Busia. Baba yake ni marehemu Bernard Karani na mama yake ni Patricia Mwanje Bisaho wa Teso North katika gatuzi la Busia. Dada anaishi Kitengela katika gatuzi la Kajiado. Alizaliwa huko Lukusi Webuye katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni Jackton Juma na mama yake ni Beatrice Muporo wa Lukusi katika gatuzi la Bungoma. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2022 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Mariakani. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa yoyote kati ya ndoa hizi nne, tunaombwa jambo au neno hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu ili maharusi waweze kusaidiwa wakapate kuyaanza na kuyaendeleza vyema maisha yao mapya wanayoyaendea. Amen.